Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu, wazee wangu, mashekhe, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo kuamka salama na kuja hapa kujumuika pamoja katika jambo hili muhimu sana katika dini. Manake ndoa, mashekhe kila siku wanatuambia ni nusu ya dini, yaliyobakia ni kukamilisha tu ile dini yenyewe. Na kuumbwa wanawake na wanaume kuoana ni rehma kubwa sana, maana tungekuwa wanaume watupu duniani sijui ingekuwaje. Manake sasa hivi wanawake wapo, lakini watu wanakamatwa na mabata na makuku na mambo ya ajabu ajabu. Sikwambii ingelikuwa hawapo. Kwa hiyo ni rehma kubwa sana na ni neema kubwa sana. Na ndoa ni kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tunafundishwa, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi, alama za kuonyesha kwamba Allah yupo, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni kutokana na nafsi zenu wake zenu. Mke anatakiwa kuolewa aliyetoka katika nafsi zetu, maana yake binadamu mwenzetu. Yaani hapa Mwenyezi Mungu anatuambia hakuna ruksa ya mtu kumwoa jini. Maana kuna watu wanaoa majini huko. Lakini kuna wanawake wengine unaoa afadhali hata kumuoa huyo jini kuliko baadhi ya wanawake ambao hawafahamu nini ndoa. Unaweza ukafa siku si zako ukipata mwanamke aliyekuwa hafahamu ndoa ni nini. Kuna wanawake humu wanazeesha wanaume kabla ya muda. Mtanisamehe kina mama, lakini ndivyo ilivyo. Sisi wengine tumeoa wake watatu wanne, tunayajua haya na tunayaona. Sheikh Jongo aliniambia engeza tu, ukiona balali lazidi engeza mwingine. Kuna siku aliniambia. Kwa hiyo wanazeeka. Ndio maana Nabii Daudi katika dua yake alimwambia Mwenyezi Mungu, wa a'udhu bika min zawjati tashibani qabla al-mashib, nilinde na mke atanizeesha kabla kuzeeka kwangu. Kuna watu tunapishana nao darajani, tulisoma nao, sasa hivi wamezeeka. Namuuliza vipi maisha? Alhamdulillah, maisha mazuri. Vipi mama nyumbani? Afadhali ya bure tu, bora tenge kwa sina. Kumbe unajua kazeeka kwa ajili ya nini? Sasa sio ndoa. Mwanamke anatakiwa pepo yake kwa chini ya nyayo ya mumewe, amtii mume wake. Asipomtii mwanamke mume wake, basi anaweza akaikosa pepo hata kama anaswali sana. Maanake wanakimbilia sana kuswali sunna sana. Ashamudhi mume ndani, utamkuta sana anakamata sunna, anakamata Qur'ani, anasoma Qur'ani na huko ashamudhi mume, anadhania kwamba labda akikamata Qur'ani sana. Hapana, kwanza mtii mume wako. Ukiacha kumtii mume wako, hiyo Qur'an unaisoma inaweza kukuhukumu mwenyewe hiyo Qur'ani. Si tuambizane ukweli, unajua tuambizana vijana vijana, mtanisame. Kwa sababu kumtii mume ni amri na ni sheria na ndio thawabu yako na ndio pepo yako. Sasa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, lengo makusudi la mwanamke kuolewa ni nini? Litaskunu ilaiha, tupate sisi utulivu. Nyinyi wanawake ndio wakutupa sisi wanaume utulivu, na sisi tuwape nyinyi utulivu, lakini mwanze nyinyi, kwa sababu ili taskunu ilaiha, nyinyi ndio mtupe sisi utulivu kwanza. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mungu amejalia baina yenu mapenzi na huruma. Kuwe na huruma kwetu, kuwe na rehma vile vile, kupata watoto na vitu vingine kama hivyo. Mapenzi, ukimtizama mke wako kwa mapenzi tunaandikiwa thawabu. Leo kuna ndoa humu watu wanatizamana utafikiri majambazi. Wallahi kuna nyumba hawasemeshani mtu na mume wake, kila mmoja analala chumbani kwake. Usiwaone mashehe, kuna mashehe yanawakuta. Nakwambia kila mtu analala chumbani kwake, hana raha na nyumba. Anasema ingelikuwa si lazima kuoa mimi, ingekuwa sio haramu kuzini, basi mimi maisha yangu yote bora ingekuwa na nahitaji mwanamke ningemwita tu alafu baadaye tukamalizana, lakini ndo haramu tu. Sasa isifikie hivyo, pepo ziko wazi kabisa. Mkimtii mume wako, mwanamke mambo ya kuingia peponi nafikiri manne anatufundisha masheikh. Akihifadhi tupu yake, akimtii mumewe, akifunga somo yake, swali swala zake vizuri, basi huyo peponi tu. Na anapoitwa mwanamke na mumewe akakataa, Laana almalaika, yule mwanamke analaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Mumeo amekuita katika haki yake ukakataa. Sasa niambie wale wanaobishana na waume zao ndani ya majumba hawawezi kuipata rehma. Ndio maana Mtume kwa kumalizia akasema, innama dunia mataa, Duniani sehemu ya kustarehe sana, lakini wa khairu mataiha almar'atun saliha, starehe bora kuliko zote kupata mke mwema. Masahaba wanamuuliza yupi, man mar'atun saliha ya Rasulullah, ndio yupi huyo mke mwema? Mtume anawaambia ana sifa mbili tu. La kwanza, allati idha nadhartaha farratka, ukimwangalia anakufurahisha. Mke mwema ukimwangalia unafurahi, unasuzika moyo wako, ukiwa mbali naye kidogo tu roho inauma. Huyo ndo mke mwema. Lakini kuna watu leo wakikaa katika majumba yao wanaona bora nje akae maskani mpaka saa 6 za usiku, kurudi nyumbani anaona tabu kwa sababu hana mke mwema, ana jambazi liko ndani na jini mtu. Wa idha amartaha ata'atka, si mzuri wa sura tu, pia ukimwamrisha sami'na wa ata'na. Kwani unaona tabu gani kumpiga magoti mume wako, ukamtii, ukamsikiliza, ukamwambia mume wangu tafadhali unataka nini? Yani ukampa lugha ile laini ya mwanamke anayotakiwa kumpa. Lakini ndani kama jambazi, chakula unasukumiwa kwa mguu, chakula hicho. Wewe unafikiri hayo ni maisha? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na wake wema, na wale wabaya wote Mungu awabadilishe wawe wema, na wale waliokuwa hawataki kubadilika basi na wao wapate waume wabaya.
Wanawake wengine wanakwenda kuroga, wanawake wengine wanakwenda kuroga ili wakudhibiti mume.
Au hapo vipi? Wanawake wengine wanaenda kuroga. Mimi mwenyewe nafanya mambo ya tiba tiba. Asilimia kubwa wanakuja wanawake, nitulizie mume wangu. Mtu anakuja pale anakuambia nifanyie kila njia huyu mume wangu atulie. Atulie vipi? Kwani hajatulia? Ah, keshaoa mke. Kwani kuoa mke mwingine ndio kutokutulia? Umenifahamu vizuri eh? Wanaroga hawa. Mungu atulinde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.